Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Yule ambaye ni mheshimiwa mbele ya Allah, kule ndo unaonekana hasa ule uheshimiwa wake, kujituma yake hapa, kufanya ibada, kujitahidi kuacha makosa na nini, anatengeneza status yake. Kule ndo anaenda kuonekana uhalisia wake. Hala, kumbe huyu mtu mheshimiwa ni mtu na hadhi yake. We duniani ulikuwa unamdharau, unamtukana, unamkejeli, lakini kajipanga, kafanya maandalizi, katengeneza nafasi nzuri ya huko. We hukuiona hiyo fursa. We umejipanga, ukajituma, ukajitengenezea nafasi nzuri ya hapa mahala ambapo unaondoka, sio kwenu kule, hukutayarisha chochote. Kwa hiyo kiama kikija, yule wa juu ndo anakaa kwenye nafasi yake, anaonekana wa juu, kajituma, kafanya yanayotakiwa kule. Na yule wa chini, hata kama hapa alikuwa anang'ara kama jua, kule anazimika, anakuwa duni, hana thamani yoyote, hakujitayarisha na mambo ya kule. Kwa hiyo kiama kikija, kina sort out watu, kila mmoja kinamuweka mahala pake. Yule wa juu hata kama hapa alikuwa ni mnyonge, anapaa, anakaa kwenye nafasi yake. Kumbe huyu mtu ni mtu mwenye nafasi yake, yuko hivi, anaonekana. Na yule wa chini hata kama hapa alikuwa anang'ara, anaonekana mtukufu, anawekwa chini kwenye nafasi yake. Kiama chenyewe kitasort out watu kama hivyo. Kwa hiyo hapa Allah kauliza suala, afanajalul muslimina kalmujrimin, nyie mnafikiri tutawajalia waliojisalimisha kukubali mpango wetu tuwajalie kama wale waliokataa na wakafanya makosa? Hawawezi kuwa sawa sawa. La yastawuna inda Allah, hawa watu hawawi sawa. Aliyefanya maandalizi lazima utaona athari ya kujiandaa kwake, utamkuta kwenye nafasi muwafaka kabisa. Na aliyezembea hakufanya maandalizi yoyote, yeye kaona ajiandae kwa hapa anapoondoka, yale maandalizi yote kama kajenga nyumba ya karata tu, kwa upepo inaanguka. Siku akifumba jicho anakuwa masikini kuliko wote, hana kheri yoyote wala thamani yoyote aliyojitayarishia mbele ya Allah. Alistifhamu lilinkari wataubihi, aya imekuja kwa mfumo wa swali. Swali hili liko negatively, na halafu suala hili ni kuwabeza watu ambao hawafahamu wajibu wao, malengo na makusudio ya kuletwa duniani. Hao ndo wanaozungumzwa, wenye kuishi kimakosa. Hawawi sawa, maana yake hawawi sawa watu waliojituma kujisalimisha kuyakubali ya muumba wao na wale waliokataa wakafata taratibu nyingine, hawawi sawa. Allah kauliza suala, afanusawi baina almutii wal asi, mnafikiri sisi tutawaweka sawa sawa baina ya watu waliotutii na wale waliotuasi? Aliyetii akajituma kufanya yatakiwayo, halafu mwisho wa siku awe sawa sawa na huyu aliyeasi, wote wachukuliwe, basi wapeleke peponi. Tena huyu kwa sababu anacho, ana maisha, muweke juu, huyu mtu duni muweke chini. Ndo kigezo mnafikiria itakuwa hicho? Hapana. Walmuhsina walmujrim, mnafikiri tutawatriti sawa sawa waliofanya vizuri na waliofanya makosa? Something never happen, haiji hiyo kitu. Malakum, sasa nyinyi watu mna nini hapa duniani penu? Kaifa tahkumun, ndo mnahukumu vipi hivyo mambo? Yani wewe unajiona hapa unacho na kule uwe nacho, na unasema huyo alokuwa hapa hana na kule hana. Mnafikiri kule mkirudi mtakuwa kama mlivyo hapa, muwe sawa sawa tu? Malakum kaifa tahkumun, mmekumbwa na nini? Ndo mnahukumu vipi hivyo? Kigezo gani mnatumia sasa? Taajubun minhum ni suala ambalo kwa mwenye kustaajabu anapaswa astaajabu. Watu wanaohukumu mambo hivyo ni watu wa kuwashangaa sana. Haithu innahum yusawuna almutia walasi, wanawatriti sawa sawa mtu anayejitahidi kumtii Mola wake na yule anayemwasi Mola wake, wao wanawaweka katika mizani sawa sawa tu. Wote ni binadamu. Mungu ana rehema.
Wote atawarehemu kwa sababu ya rehema ya Allah. Hakuna mtu atamtia motoni, pamoja na tofauti ya utendaji iliyopo wazi duniani. Wanasema tukirudi sote tutakuwa sawa sawa tu. Huyu madam ni mheshimiwa, anaheshimiwa, na kule ataheshimiwa tu, atakaa kwenye nafasi yake. Na huyu hahehohe, hana mpango wowote, na kule atakwenda hana mpango wowote. Cha kumfanya mtu awe na mpango wowote hamkifahamu, siri yake ni kwenye masala ya taa. Mtu kajitahidi, kafata utaratibu, anapanda daraja yake, anakuwa ni mtu mtukufu mbele ya Mola wake. Nyinyi hamuoni huyu utukufu wake kwa sasa, kwa sababu hamna macho ya kuonea hivyo vitu. Na mtu huyu anayeonekana anang'ara, mheshimiwa, anatukuzwa, lakini ana maasia yake tele anayofanya, dhulma tele kabeba. Mnafikiria hata akienda huko anang'ara vile vile? Kamwe haiwi hiyo kitu. Huyu ni mtu wa chini, atashuka tu mwenye kudharaulika. Yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuhun, siku ya kurudi kwa Mola wenu watu watakuwa wanajulikanwa kwa alama zao. Hiyo siku kuna watu wengine nyuso zao zitakuwa ni nyeupe na kuna wengine nyuso zao zitakuwa ni nyeusi. Anakuwa mtu na uso mweusi hata kama mweupe kama Mchina au Mrusi au Mzungu, anakuwa mweusi. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, ama wale ambao nyuso zao watafufuliwa ni nyeusi, ni ishara ya kuonyesha hawa watu ni fungu la kukosa. Hata malaika watakuwa wanawauliza, akafartum baada imanikum, nyinyi ndo wale ambao mlihubiriwa imani halafu mkaikufuru, mmeikufuru imani yenu. Fadhuqul adhaba bima kuntum taksibun, basi onjeni adhabu leo kwa yale mliyochuma kwenye muda wenu wa duniani. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, na ama wale ambao nyuso zao zitakuwa ni nyeupe, wanang'ara, hata kama Waafrika kama sisi weusi, lakini mtu anang'ara. Taarifu fi wujuhihim nadratan naimi, unaona kwenye nyuso zao wana ule mng'aro wa mtu mwenye maisha, huyo yuko kwenye neema. Hawa fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, wanaofufuliwa siku ya Kiyama nyuso zinang'ara, hawa ndo wako kwenye rehema ya Allah na wataishi maisha hayo ya rehema milele. Allahumma ja'alna minhum. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin. Alistifhamu lilinkari watawbikh, suala hili ni la kukataa, hiyo hali haiwi kama mnavyofikiria, na ni bezo, wanabezwa watu wenye fikra kama hizo. Anamaanisha Allah, ayadhunnuna innahum yusawuna almutia wal asi, wanadhani kwamba watawekwa sawa sawa watu waliomtii Allah na waliomuasi Allah. Hapa walikuwa watu wa wapi hao? Waunguja, watu wa Unguja, watu wazuri, waweke kule. Uunguja wao ndo uwabebe pamoja kama walivyokuwa. Hapana. Walmu'min walkafir, walmu'min bilkafir, na mnadhani tutawaweka sawa sawa tuwalinganishe mumin na kafiri? Haiwezekani. Aliyeamini ni mtu mwingine na aliyekufuru ni mtu mwingine, aliyetenda ni mtu mwingine na aliyekuwa mzembe, hata kama elimu anayo hakutenda kitu, pia anakuwa tofauti. Fa inna mathalu hadha la yasduru an aqilin, mfano kama huu hauingii akilini kwa mtu mwenye akili. Mwenye akili yoyote hawezi akasema hivyo. Kuna mtu alisilimu kwa hoja ya kimantiki tu katika watu wa Asia huko, alidhulumiwa, akaona basi nchi ina sheria zake, naenda mahakamani, vielelezo vya kesi navyo, kenda mahakamani na vielelezo vyake vya kesi, ushahidi huko nje nje. Alipofika mahakamani, kesi ikamgeuka yeye, kadhulumiwa na watu ambao wanaogopewa, akijitokeza tu pahala watu wanaanguka saluti. Basi mwisho wa habari, yule bwana akakaa akafikiri, akasema, naamini Mungu yupo na kweli lazima iweko siku ya malipo. Maana yake haimkiniki kwamba mtu anafanya dhulma ya wazi inaonekana, aliyedhulumiwa yupo analalamika, bado kaenda mahala pa kupata haki yake, kanyimwa haki, halafu ndo yawe yameisha tu hivi hivi. Siamini hilo mie jambo.